Ya kwenye kipindi kingine kizuri leo tupo na JOELESI, msanii kutokea Amidoshi. Najua siku hizi Kirili amekuja na unyama mwingi sana. Kwa upande mwingine tunaweza tukasema Zeni hapo nyuma tuliona Amidoshi ilikuwa na timu nyingine sana ya kiume, lakini sasa hivi amekuja na pigo nyingi sana za kike. Ila leo tupo na moja katika wasanii wa Dikirili na tunazidi kutamba naye kwenye JRTV. Ila kabla ya kupata taarifa zetu, bonyeza kialama kengele hapo ushare ili kuzidi kutufollow, ili mradi utupate taarifa zetu kwa wakati na uzidi kutamba nasi pia kwenye jicho la JRTV. Tungetaka tuanze mara moja na JOELESI. Dada, inakuwaje?
Fresh.
Unyamwezi sana.
Yeah.
Leo tumeona umewaka kinoma. Tungetaka tuanzie kwenye kitambaa mpaka nywele na nguo zako. Vipi bag, umeinvest kiasi gani cha pesa?
Yeah, vyote na vyote.
Yeah.
Ni kama 100,000.
100,000.
Yeah.
Mbona no, mimi kwa upande wangu kama vile utakuwa umeshindilia 300,000 hapo ndugu yangu.
Hapana, 100,000 tu.
100,000.
Yeah.
Poa. JOELESI kama JOELESI, najua we ni msanii wa nyimbo za dunia na unazidi kufanya vizuri kama jinsi tushakufuatilia na tunaona jinsi gani unazidi kutamba. Ila tungetaka tujue kwa wewe kuingia kwenye Amidoshi ulikutana na changamoto gani kwenye Amidoshi?
Kwenye Midoshi bado sijaona siku nyingi. Yeah.
Yeah.
Kusema kweli hizo changamoto bado sijaona. Ila najua hapo mbeleni nitakutana nazo. Yeah.
Utakutana nazo.
Yeah.
Sasa hivi watu hawajakutambua sana kivile na hujawa viral sana kivile. Je, ikatokea ukawa viral alafu ukahitajika kwenye kundi lingine tofauti na Midoshi, uko tayari kuachana na Midoshi au unaweza ukaendelea kubaki kwenye Midoshi kama jinsi uongozi ulivyokuchukua na ukataka kutamba na wewe?
Hapana, kama ni kwa utaratibu wanaweza kuongea na brother moja mbili tatu, ya naweza nikaenda.
Unaweza ukaenda.
Yeah.
Ikatokea ukahitajika kwenye Gram Music ikataka ikusajili na mfanye kazi pamoja, je, unaweza ukafanya hivyo?
Kila kitu ni mazungumzo. Yeah.
Ndio.
Yeah, naweza nikaenda.
Unaweza ukaenda.
Yeah.
Sasa hivi tunajua kwenye Amidoshi kuna wasanii watatu. Kuna wewe na kuna ningeomba wataje maana hatujatembelea sana kivile.
Hakuna Stasha.
Yeah.
Ni mimi Stasha OG, Danny Brown.
Na Danny Brown. Na ngoma nyingi sana tunaziona unafanya na Danny Brown. Kitu gani hatukijui kati ya JOELESI na Danny Brown?
Kitu gani?
Yeah.
Yule ni msanii mwenzangu.
Msanii mwenzako.
Yeah.
Maana tukifuatilia comment za watu na jinsi mnavyofanya challenge zenu na jinsi ngoma zinavyozidi kutoka hata iwe audio, lakini challenge zinakuja kuonekana kama vile kuna mazingira fulani mnayapitia mnayafanya nyuma ya pazia, watu wengine hawaelewi. Je, hicho kitu unaweza ukatuambiaje?
Yeah. Naweza nikasema kwanza ule ni kama brother. Yeah, namheshimu kama kaka yangu mkubwa wangu.
Ni kama brother?
Yeah.
No, hamna mahusiano yote kama vile ya kule.
Hakuna, hakuna.
Haipo.
Yeah, mimi nipo zangu single, hakuna.
Haujawahi kufikiria kitu kama vile hicho?
Hapana.
Je, akija akakutongoza?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Yeah.
Then ikatokea hiyo.
Haiwezekani, maana ananiheshimu na mheshimu.
Kweli.
Yeah, tunaishi kama familia.
Haya, vizuri sana. Ya, tunajua Stasha ameachia nyimbo yake video na ilifanya vizuri na ilikuwa imeenda. Lakini by the way hapo nyuma tulisikia bango mnazidi kuwekwa kwenye mashindano ambayo wenyewe mlikuwa mjayapanga. Sawa? Walimchukua Stasha wakawa wamemweka, wakina Uba wakawa wamewekwa kwenye hayo mashindano. Kitu kama vile hicho wewe kilikupatia emotion gani?
Mimi? Ya, cha kwanza mimi hiyo kitu make sikuvifuatilia hivyo vitu.
Yeah.
Ya, mimi hivyo vitu sikuona jina langu havinihusu.
Kwa hiyo je, ungeona jina lako ndio vingekuhusu?
Hapana, maana hiyo kitu si unaona brother alivyokichukulia.
Yeah.
Ya, kama vile alivyokichukulia na sisi tukachukulia hivyo. Mkubwa ndo mkubwa.
Vizuri sana. Yeah. Unajua hapo nyuma kulikuwa kuna Midoshi na Midoshi ilizidi kufanya kazi vizuri, kulikuwa kuna wasanii wengine kwenye Midoshi na hao wasanii tu waliachana na Diki na wakawa wamejitegemea wenyewe. Sasa hivi kwenye Midoshi tunaona kuna sura mpya kama ya kwako pamoja na Danny Brown pamoja na Stasha na mnazidi kutamba na mnafanya vizuri. Je, kitu gani ambacho ulikuja kumuona Diki anacho? Je, watu washikaji hapo nyuma walikuwa wanasema Diki anadharau, anajiona vitu kama vile hivyo. Je, kwa upande wako wewe Diki ni mtu wa aina gani?
Sija tangu nifike kwa brother, yeah.
Ndio.
Sijui kuna mtu msanii wa humu camp kama brother Diki. Yeah.
Ndio.
Ni mtu kwanza habagui.
Ndio.
Haangalii tena brand gani, anakusikiliza kwanza, hafa anakuambia kwa kukuelekeza. Hiyo kitu sijui anadharau, hapana, mimi nitakuwa ninamsimulia.
Kweli. Vizuri sana. Hapo nyuma tunajua kama Dikirili alikuwa na wasanii wengine wa kike na walitoka, lakini ikawa hivyo. Kuna kauli walimuongelea hivyo kwa kumchafua na wengine wakasema kwamba ni mtu mzuri kama jinsi wanavyosema. Je, tukitegemea wewe kukatoka leo Amidoshi, tutategemea kauli gani kusikia mtaani kwa kumwongelea Diki?
Nzuri.
Yeah, yeah.
Nzuri. Tutasikia unamtukana.
Hapana, maana mimi ni kama ni siku nyingi naishi na blaza. So kuna vitu vichache nishajua kutoka kwa blaza.
Yeah.
Siwezi nikamwongelea kwa ubaya, maana sijawahi kuona ubaya wake. Ila ukitokea naweza nikaongea.
Ukitokea unaweza ukaongea.
Yeah.
Je, kuna kauli ambazo yeye brother Shaga kukukera na ukaona kweli mshikaji huyu labda tunaweza tukaja tukakosana na mimi nikamwongelea vibaya?
Hapana, ila ananiambia kwa kunielekeza, kwa kunishauri.
Amna. Kwa kuelekeza, kwa kushauri.
Yeah.
Je, ushagawahi kutokea umetoka karibu yake na ukamisi kipindi fulani, labda umetoka umeenda Dar es Salaam, Kigoma, Burundi, ukamisi kipindi fulani, da ise ningekuwa na brother tungefanya makubwa hapa?
Yeah, shawahi.
Ushawahi kutokea?
Yeah.
Yeah, ikakuja hivi brother Dick akasema kwamba leo nakuachia huru kama msanii wangu, ushafanya makuu sana kwenye lebo yangu ya Amidoshi Team, na nakupatia ruksa ya kutembea unavyotaka na kujisajili kwenye lebo yoyote ile unayotaka wewe. Je, unaweza ukaenda kwenye lebo ipi hapa kwetu?
Hapa.
Yeah.
Da, huyo mtego. Hakuna.
Hakuna.
Hapa kwetu hapa.
Yeah.
Hakuna tofauti na kwa braza Dick.
Basi.
Hakuna sehemu nyingine naweza nikaenda.
Je, ufikiri kwenda Grand Music? Kinyago man?
Hapana, sijawahi kufikiria.
Hapana. Hujafikiria.
Yeah, ila kama vile nishawahi kwenda Kirui hivi.
Kirui.
Yeah, nishawahi kwenda nikatoka mule.
Ulifanya kazi gani Kirui?
Sikufanya tu ile ilikuwa nataka nisajili kwenye Kirui. Sasa nikaingia mule.
Ndio.
Yeah, ila kuna jinsi sikuelewana nao. Sasa ikabidi nitoke mule. Nikakutana na braza ndo nikafanya kazi naye.
Ndio. Kwenye mazingira ambayo wewe ulifika Kirui na ukaona lakini hujafanya kazi na ukarudi, kitu gani umekisoma Kirui? Wakoje?
Hiyo iko inbox.
Ipo inbox.
Yeah.
JR TV nataka ijue hapo.
Sio mpaka niwaambie watu, yeah.
Ndio.
Wakitaka wajue mengi kuhusu Kirui wanaweza wakaenda mule watayaona.
By the way, tuachane na Kirui. Unajua hapo nyuma tulikuwa tupo na Diki Really pamoja na kulikuwa kuna wasanii wengine by the way hapo Amidoshi kulikuwa kuna akina Diki Really na washikaji wengine. Lakini hamna siku ambayo Diki ashaga kukutia chini na akakwambia tabia za washikaji wengine ambao aliwe kukaa nao chini na akakuelekeza wewe sitaki uishi na tabia hii na hii na hii na hii.
Yeah, hiyo kitu ipo. Yeah, yeah.
Hiyo kitu ipo. Yeah. Je, kitu gani ambacho wewe unakichukia sana kwa msanii mwenzako ambao upo naye kundi moja?
Kitu gani?
Yeah, ambacho unakichukua hautaki akifanye mbele yako wewe.
Na hiyo ipo inbox. Yeah, ni vya kwetu, yeah.
Ipo inbox.
Sisi tunakaa tunazungumza moja mbili tatu, mimi sitaki hichi na hichi.
Ni vya kwenu. Unajua kuna msanii ambaye hawezi akataka kumuongelea msanii mwingine. Na mazingira fulani ambayo hawezi akataka kuwafanyia watu wengine hivyo. Kwa hiyo kwenye mazingira kama vile hayo kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea na vikainvest ubongo wa mtu na vikaleta utindo mbaya kwenye ubongo wa mtu. Labda inaweza ikatokea wewe kama vile Joeless ukafanya kitu au ukawa hupo kwenye mahusiano bila kumtahadharisha Stasha. Stasha akapendana na mshikaji ambao wewe upo naye kwenye mahusiano bila yeye naye kukutahadharisha, alafu mkaja mkakutana sehemu ya tukio. Hicho kitu unaweza ukajisikiaje kwa upande wako?
Kwanza hicho kitu hakiwezi kutokea. Yeah, hakiwezi kikatokea hata siku moja. Maana hakuna kitu Stasha ambacho anafanya bila mimi kuniambia. Na mimi hakuna kitu ninachokifanya bila Stasha kumwambia. So hiyo kitu haiwezi kutokea. Yeah, sure.
Kweli eh? Unajua kuna mazingira mengine fulani ambayo yanatokea lakini watu wanashindwa kujipanga. Unajua kwenye mazingira yako na mazingira unayoyaishi wewe kama vile wewe, kuna hali ambayo ishaga wewe kutokea na ukaona Stasha kweli ni mshikaji ambaye anaweza akaja akanisaliti hapo mbele?
Hapana. Yeah, yeah.
Hapana. Kwa nini unamuita Stasha ni pachako?
Mamangu na baba yake Stasha ni kama ndugu.
Ni kama ndugu.
Ndugu, ndugu kabisa.
Ni ndugu ama ni kama ndugu?
Ndugu, ndugu.
Ni ndugu.
Yeah. Sasa katokea mimi nikamwita pacha yangu, maana kila kitu tunachokifanya akili zetu ni kitu hicho kimoja, tukaona sisi ni mapacha na kwetu akawa anatuita pacha, mama, dadi hivyo.
Kimoja. Hivyo Joeless na Stasha nani mkuu nani kwenye miaka?
Tunalingana.
Mnalingana hata kwenye miezi hivi?
Yeah. Tunalingana, si mapacha, tunalingana, yeah.
Ni mapacha. Na kwenye miezi? Ah, hapo utakuwa unaniongopea.
Na siku.
Na siku haiwezekani.
Yeah.
Haiwezekani. Sasa inakuja hivi, tunajua Joeless ushakuwa kwenye Amidoshi na tunategemea mambo mazuri sana kutoka kwako Amidoshi. Kitu gani ambacho unaweza ukamwambia Diki kama brother? Nimemtaja hapo kwamba ni brother.
Yeah, naweza nikamwambia tu kitu kimoja tu, nampenda, aendelee kutusaidia, kutusupport, maana pasipo brother tusingekuwa tumefika hapa.
Na. Ndio.
Yeah.
Vizuri sana.
Tunamshukuru sana. Yeah, kama hivyo.
Haina shida.
Kauli moja kwa kuwashauri washikaji ambao waliomtusi Brother Dick hapo nyuma.
Mama ni wao, inawezekana kuna vitu walikorofishana na brother, so mimi sijajua. Sasa siwezi nikawaingilia. Inawezekana brother aliwafanyia makosa ama wao wakamfanyia makosa, ila kwangu hajanifanyia chochote, siwezi hilo nikawaingilia.
Ushawahi kwenda shooting bila Brother Dick?
Hapana.
Hapana. Je, ikatokea ukaenda shooting bila Brother Dick unaweza ukajisikiaje?
Haiwezi kutokea.
Haiwezi kutokea.
Yeah.
Jua Dick ni msanii mkubwa na ana issue zake zingine za kufanya. Anaweza akasema tu tayari JOELESI ni msanii ambaye anajiweza na atafanya shooting hiyo, labda mimi naweza nikawa ninabanwa nitakuja nyuma. Je, kwa ule muda ambaye yeye hayupo unaweza ukajisikiaje?
Haiwezi kutokea na haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Yeah.
Unaamini haiwezi ikatokea?
Yeah.
Hata siku moja.
Yeah.
Je, mshawahi kufanya ngoma wewe na Stash?
Ndio.
Ipo mtandaoni sasa hivi?
Hapana.
Hapana.
Bado. Ina muda si mrefu tutaiachia.
Mtaiachia.
Yeah.
Ya, tunaisubiri kwa ngoma yenu wewe na Stash, tuangalie mapacha kweli walifanya kitu gani.
Yeah, wasubirie tu. Nzuri tu.
Kitu gani ambacho unaweza kuambia watazamaji wa JR TV pamoja na mafans wako wanaokufuatilia?
Nawapenda sana, waendelee kunifuatilia. Jina ni JOELESI TZ. TikTok, Facebook, Instagram, YouTube.
YouTube.
Yeah, YouTube muda si mrefu naenda kuachia kazi yangu, nilikuwa sijaachia. Yeah, ila naenda kuachia. Nawapenda sana. Nashukuru.
Kionjo kimoja cha kama vile sound fulani wa kuelewa kama wewe ni JOELESI kweli.
Mama, sasa hivi sipo vizuri.
Upo vizuri.
Yeah.
Sauti imekata.
Yeah.
Vizuri sana. Hii hapa ilikuwa ni JR TV, ilikuja kupiga mastori na JOELESI. Unajua JOELESI ni msanii fulani ambaye ashakuwa viral sana na anazidi kutamba. Usikose kusubscribe, like pamoja na comment.